Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Katika kudumisha swala la utawala bora ndani ya mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ofisi ya kisasa zaidi ya mkuu wa wilaya Ikungi iko mbioni kukamilika na kuanza kutumika. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya ya Ikungi Bwana Jerry Muro alipofanya ukaguzi wa ujenzi huo, ikiwa ni moja ya kuonesha kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Samia Suluhu Hassan ndani ya mwaka mmoja.
Ukirejea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, ukisoma sura ya 6 eneo la utawala bora, ibara ya 108, 109 na 110, utaona ni namna gani chama kimeielekeza serikali kwenye eneo la utawala bora kuhakikisha serikali inasogeza huduma karibu kabisa na wananchi. Na katika eneo hili Mheshimiwa Rais ameridhia na sisi wilaya ya Ikungi kujengewa jengo jipya kubwa na la kisasa. Ujenzi ulianza. Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ametoa fedha za kumalizia ujenzi huu, na ujenzi huu uko kwenye hatua za mwisho. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha sasa wananchi watakuwa na eneo la kwenda kupeleka malalamiko, kwenda kupata huduma na kwenda kushughulikiwa changamoto walizonazo katika eneo lenye miundombinu bora na eneo lililo bora na la kisasa.
Muro ametaja huduma mbalimbali zitakazopatikana katika ofisi hiyo ikiwemo huduma za NIDA pamoja na ukumbi wa kisasa zaidi wa mikutano.
Wananchi wakifika hapa watapata huduma za NIDA, huduma za RITA, huduma za ofisi ya mkuu wa wilaya. Kutakuwa ni kuna eneo kwa ajili ya ukumbi wa mikutano, lakini huduma zote za msingi zile ambazo zinapaswa kutolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya sasa zitakuwa zinapatikana karibu kabisa na wananchi, lakini katika eneo lililo bora na la kisasa. Kwa tunaposema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na haswa kwenye kipengele cha utawala bora, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na sisi ndani ya mwaka mmoja ametutendea mema kuleta fedha. Nataka niwaambie, kuletewa fedha ni jambo moja na kusimamia fedha zile zifanye kazi, kazi ya fedha ionekane ni jambo la pili. Na sisi tunamshukuru sana Mungu, mama ameleta fedha na sisi kwenye wilaya kwa kushirikiana na wasaidizi wetu tumesimamia fedha zile, na kazi ndiyo hii kama mnavyoiona ya jengo bora kubwa na la kisasa na lenye miundombinu yote bora, ikiwemo miundombinu kwa ajili ya kuhudumia watu wenye changamoto ya ulemavu. Nataka niwahakikishie katika mwaka huu mmoja sisi tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, maana sasa tayari mazingira ya ufanyaji kazi yameboreshwa.
Katika hatua nyingine, amesema kwa sasa wanaendelea na ujenzi wa nyumba za maafisa tarafa.
Pamoja na ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, pia tunaendelea na ujenzi wa ofisi za maafisa tarafa na nyumba za maafisa tarafa, ili pia kusogeza wigo wa upatikanaji wa huduma bora katika maeneo ya vijijini kule ambako wako wananchi. Sisi kwetu tunasema salute Mheshimiwa Rais, umeupiga mwingi sana kwenye wilaya ya Ikungi, na sasa tuna ofisi bora ambayo itatuwezesha sisi kutoa huduma bora kwa wananchi kwa ukaribu zaidi na kwa nafasi nzuri zaidi, na hii ndio heshima na thamani ya Tanzania na Utanzania wetu.